Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie umekuwa mahali ulistahili kuwa. Uko mahali ulistahili kuwa kwa wakati huu, kwa maana uko kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo ulistahili kuwa, kwa maana Daudi anasema nalifurahi waliponiambia tuende katika nyumba ya Bwana. Kwa maana katika nyumba ya Bwana tutaabudu Mungu, katika nyumba ya Bwana tutaomba, katika nyumba ya Bwana Mungu atatupa nini na tuhusu. Haleluya. Hebu shangilia Bwana kama unaamini uko mahali palipo sahihi ambako ulitakiwa kuwa katika jina la Yesu. Nataka niongee neno la Mungu ambalo tumelianzia usiku wa kuamkia leo katika mkesha wetu, mamlaka ya Yesu Kristo. Amen. Sema mamlaka. Mamlaka au amri ambayo Yesu anayo kwa kuwaponya watu. Amri au mamlaka, au kwa lugha nyingine pouvoir. Uwezo, mamlaka, pouvoir ambayo Yesu anayo kwa kubadilisha maisha ya watu, kwa kubadilisha vitu. Na haya mamlaka tutaenda kwa undani kwa dakika chache, na baadaye tuombe na tuyaone mamlaka yale yaweze kukusaidia. Haleluya. Katika mlango wa Luka, mlango wake ule wa 5, ni hapa tunaliona neno la Mungu kwa shairi la 12, ndio tutaanzia hapa na tutaenda pia lile la 19. Luka mlango wa 5 mstari wake ule wa 12. Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Sema amejaa. Amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwambia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. 19. Hata alipokosa nafasi kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu waliopanda juu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katika mbele ya Yesu. Nitarudia hapa. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, wakapanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa ni Mungu peke yake? Yesu akajibu, mnahojiana na kujibiana hili ama hilo. Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au nenda ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kuwa mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye ukoma, mwenye kupooza, Alimwambia yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile kitanda alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Haleluya. Mamlaka ya Yesu kwa kuwaponya watu. Lazima ujue mamlaka aliyo nayo Kristo ili uweze kupona na uweze kutembea katika dunia hii yenye mambo mengi, au yenye changamoto nyingi, au yenye ukuta na yenye inajaa vibambazi. Kwa maana mamlaka haya ndiyo yatakusaidia kuvuka, ndiyo yatakusaidia kutenda kwa ujasiri, ndiyo yatakusaidia kupita yale ambayo yamewekwa mbele yako ili yazuie usiweze kuendelea. Sema mamlaka. Yesu akawaambia, mpate kujua ya kwamba ninayo mamlaka, ninayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Wanadamu wanaweza kushindwa kusamehe unapowakosea. Wana tabia ya kuweka, wana tabia ya kukumbuka mara kwa mara ulichofanya. Lakini Yesu anasema mimi ninayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Haleluya. Kwa hiyo kwa makosa ambayo umewahi kuyafanya au dhambi, ujue ya kwamba Kristo ndiye ana amri ya kusamehe uovu wako. Haleluya. Huyu ndiye, kama hujampata hujasamehewa. Muda wote ukizunguka duniani, kama hujampata Kristo, unakuwa hujapata haki ya kusamehewa uovu na dhambi ulizozifanya. Mpaka umkutane ndio atakuambia umesamehewa. Umesamehewa. Manake unaposamehewa unatoka chini ya hukumu. Unatoka chini ya hukumu au chini ya laana au chini ya zile hukumu. Maana dhambi mshahara wake ni mauti. Haleluya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi yoyote ni mauti. Alafu wakati ambapo hujasamehewa, wakati ambapo hujatoka chini ya ule hukumu, unakuwa bado wewe umehukumiwa, unakuwa bado wewe uko chini ya kivuli cha mauti. Lakini Yesu ndiye akaongea, ninayo amri ya kuondoa dhambi, yaani ya kuondoa, ya kusamehe dhambi, kuwatoa watu chini ya kivuli cha mauti. Nani ananielewa hapa? Yesu ndiye anaye mamlaka ya kuondoa maisha yako katika uovu. Hata kama wewe ni mama, au kama wewe ni dada, au kama wewe ni kijana, mwanadamu yeyote, Yesu ndiye ana amri ya kuondoa dhambi kwenye maisha ya mtu. Kwa maana dhambi na nguvu, ina uwezo ya kuvamia, na ikivamia mtu mpaka kutane na Yesu Kristo, ndipo huyu mtu ataweza kupumzika au kukombolewa. Lakini muda wote unapokuwa hujakutana na Yesu Kristo, una tatizo kubwa, una vita kubwa, kwa maana dhambi itakuvamia mpaka unakuta umezingirwa, mpaka Yesu ndiye akusaidie. Utahangaika duniani, utahangaika kwa watu, utahangaika ili watu wakuondolee na wakusaidie, lakini mwisho utajikuta kwamba kwa mikono ya watu umepata majeraha mazito, mpaka ukutane Yesu ndiye ana amri ya kusema kuanzia sasa umesamehewa. Yesu alipokuwa akitembea ndio akakutana mtu mmoja amejaa ukoma. Kusema amejaa ukoma, manake ukoma ulikuwa umekuwa kwenye mwili wake na hakuna jinsi, na Wamejaribu kusaidia lakini imeshindikana. Na ukoma ulikuwa na tafsiri yake kwamba huyu mtu manake ni mlaaniwa, kwa sababu ukoma ulikuwa juu ya watu waliofanya makosa. Ilikuwa ni malipo ya makosa waliozifanya ukoma. Na ukoma ulitenga mtu na familia yake ili asiye kawaambukiza. Kwa hiyo wakoma walikuwa na eneo ambalo waliwekwa kule ili waishi kule, wakoma kwa wakoma, wasikaribie mahali watu wazima wanakokuwa. Walitengwa, waliwekwa kando wakoma, na hawakuwa na ruhusa ya kuwa hata kwenye familia zao, wasije wakaambukiza watu. Kwa hiyo ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao ni mbaya, ambao ulisababisha watu kutengana na ndugu zao. Kama mume wako ni mkoma, basi huna tena ruhusa ya kuishi naye kwa mujibu ya Torati. Au kama mke ndiye mkoma, basi lazima umwache, kwa sababu na maana kuna uovu aliofanya, ndiyo laana ya ukoma ikampata. Au kama ni mtoto yako, manake kuna uovu aliofanya ndipo akawa mkoma. Kwa hiyo akawa mkoma, hana ruhusa ya kukaribia mahali pa watu, hana ruhusa ya kukaribia hata kwenye hekalu. Hata kwenye hekalu mkoma alikuwa hana uwezo wakati ule wa kukaribia. Hata kwenye mji wetu kulikuwa mji wa wakoma. Wakoma walijengewa mahali kule ambako wanaishi, wasiishi na watu wengine. Na akipita kwenye njia walikuwa na makelele ambayo ukisikia zile ni kelele za wakoma, zilikuwa zinafungwa kwenye miguu. Kwa hiyo mnajitoa kwenye njia ili wapite wao, kwa sababu ni wakoma, usije ukapata ukoma wao. Amen. Ndio akakutana na Yesu akamwambia, Baba, ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka. Manake hii matatizo ninayoyabeba, hizi huzuni nilizo nazo, hizi laana nilizo nazo, wewe Yesu ukitaka waweza kunisaidia. Ukitaka Baba waweza kunisaidia. Akapata neema Yesu, akapita katika lile eneo lilo ndani yake, akapita katika miji ile mkoma, naye akapata fursa, akapiga magoti, akaanguka, na akamwita akasema, Yesu, ukitaka waweza kunisaidia leo, waweza kunisaidia leo, kuniondolea hii, nami niwe mtu ambaye naweza kuwa kwenye familia, naweza kuwa kwenye watu wengine. Ukitaka waweza. Akajua mamlaka Yesu aliyo nayo yanatosha kuondoa laana. Haleluya. Lazima uelewe ya kwamba kile ambacho kimeshindikana hata kwenye mwili wako, jua Kristo anayo amri ya kukiondoa. Haleluya. Ni kweli kwa watu kimeshindikana, ni kweli kwa wazazi kimeshindikana, hata kwa nguvu zako za mwili kimeshindikana, lakini kwa Kristo kinawezekana, maana yeye ana amri duniani ya kusamehe dhambi, ya kumaliza hata magonjwa, hata laana, hata taabu. Kuna mtu mmoja hapa ambaye kwa ajili yake ujumbe huu umetolewa, ambaye lazima upone leo katika jina la Yesu. Ni kweli imeshindikana, maana ukoma umekutenga na wazazi, umekutenga na watu wa Mungu, umetukutenga na kazi ya Mungu, lakini Mungu Yesu anayo amri ya kusamehe dhambi. Huyo akasema, wewe unayo amri. Akasema, ukitaka leo waweza kunitakasa. Ukipenda leo tu nimekupata. Ukipenda pouvoir zote, mamlaka zote unazo. Ukoma si kitu kwako. Ukitaka mikono yangu itatakasika na miguu yangu iliyokatika na kukatwa na ukoma, ukitaka waweza. Yesu akamgusa, akanyosha mkono wake juu yake. Ijapokuwa ilikuwa imekatazwa, makuhani au watu wa Mungu huwezi kunyosha mkono juu ya mkoma. Hata uangalie Elisha alipokuwa Aliondoa ukoma wa Naamani, alimwambia nenda kanawe, kwa sababu sheria ilikuwa usimguse mkoma. Lakini angalia Yesu, wale ambao dunia inasema wasiguswe, lakini Yesu yeye kwa upendo wake akanyosha mkono wake ili amuguse. Haleluya! Leo Yesu atanyosha mkono wake juu ya maisha yako. Watu wamekuogopa, watu wamekushakia, lakini angalia Yesu kwa rehema zake, kwa ile sauti uliyosema ameisikia na amenyosha mkono wake, akamwambia nataka leo takasika, na akatakasika. Yesu akitaka leo, unamwambia Yesu, ukitaka hii dhambi, hii kuvuya, hii kuanguka siku zote, ukitaka waweza kunishimamisha imara. Ukitaka waweza kukausha dhambi hizi kwenye maisha yangu. Ukitaka. Ukitaka. Yesu akanyosha mkono wake na akamwambia umetakasika. Hapo hapo ukoma ukaondoka. Kwa sababu ya nini? Mamlaka ina uwezo. Mamlaka ya Kristo. Wakati aliongea lile neno anasema ninataka utakasike. Hapo hapo ukoma ukaondoka. Unaona? Hapana kesho yake, hapo hapo ukoma ukaondoka. Kwa hiyo manake saa hii na dakika hizi inawezekana iondoke kwenye maisha yako. Haleluya. Inawezekana upone kwa jina la Yesu aliye hai. Nani yuko hapa anataka, anasema na mimi nataka nipone, maana amri ya kuniponya Yesu anayo. Neno la kuniponya bado liko madhabahuni, sitalipitisha. Na mimi leo nataka Yesu aniponye, anisamehe. Ukitaka waweza kuniponya. Na Yesu akasema, boss, nataka, nataka, umepona. Ukoma ukaondoka na akawa mzima. Yesu akaendelea na kazi, akaendelea na kuhubiri. Watu wengine wakaleta mtu amepoza, amepoza, hana mahali ambapo kuna bushe, yani yeye wote amepoza kabisa, iko paralyzed, iko paralyzed, yani hakuna kitu kinaendeka kwenye mwili wake. Wamembeba kwenye kitanda, wanamleta na kitanda chake, kitanda chake. Unajua shida zina aina mbalimbali, zina rangi mbalimbali, lakini kuna shida ambayo wanakuleta mbele ya watu na kitanda. Hii ni shida ngumu. Wanakuleta na yote unayolalia. Umejua wewe kufikiria hapa, wanamleta na kila anachokilalia, anakuja nacho. Kwa hiyo anaona hawezi kumbeba, kitanda kile ndicho wakamatishe, alafu ndiko sasa wampeleke. Waliposikia habari za Yesu kwamba Yesu anaweza watu kama hawa, hawa waliorudi kwenye dawa, hawa wame kwenye hospitali, hawa alikuwa amehangaika kwenye hospitali ili waweze kumponya, lakini madawa alizokula zikawa hazina uwezo wa kusimamisha mishipa iliyokufa, ya kusimamisha mifupa ambayo imepooza. Akawa amepooza kabisa, na hakuna dawa duniani ambayo ilikuwa na uwezo ya kuweza kumsimamisha katika kitanda, lakini wakaona wambebe mahali Yesu iko. Haleluya, aliye na mamlaka, wakamtafuta na wakampata. Lakini unajua pia dunia jinsi ilivyojengwa, wakakutana mahali Yesu yuko, kuna umati mkubwa. Hakuna aliyewapa njia ili wamuone Yesu. Hakuna aliyewapa njia, wote walikaa kwenye njia, wakajiongeza. Sema kujiongeza. Wakajiongeza akili, wakapita, wakasema tusipambane na hawa watu, tupambane na nyumba ambayo Yesu anakaa ndani. Ndio wakapambana na nyumba kule, wakapata nafasi kule, wakashusha kile kitanda mpaka kikashuka mahali Yesu anahubiria. Ndio Yesu akasimama, akawaona, akawaona. Alipoona imani yao, kumbe hawakuleta fujo kule nje, mtu ache, mtu achie njia tuone Yesu. Hakuna atakayewapa njia, hakuna atakayewapa njia.
Na hivi hapa watu ndio huwa wanakosea. Anafikiri watu watamuhimiza kwamba nenda utafute Yesu. Watu hawataki hiyo. Hata dunia haiwezi kukuruhusu utafute Yesu. Ukingoja kusema mume wangu ataniruhusu niokoke, hata kupa ule ruhusa. Hawa wazazi, nataka niulize wazazi, mnataka niokoke? Nataka niwaage niende niokoke. Hakuna atakaye kuruhusu. Wewe mwenyewe jiruhusu, jiongeze. Haleluya. Angalia tabu ulio ndani yake. Angalia jinsi ulivyozaliwa ndani ya dhambi na umeishi kwenye dhambi na maisha yako hayana maana. Jiongeze, tafuta Kristo. Maandamo yanapatikana. Wewe mwenyewe jiongeze. Alipofika pale, Yesu akamwambia, kaambia wale wandugu, akaona imani yao, akaona imani yao kwamba walivyokazana, waliofanya, walivyotafuta njia, wakati njia imefungwa na wanadamu, lakini wakaitafuta kwa hali ya juu na wakampata. Yesu hakusema mambo mengi, akamwambia, rafiki, umesamehewa dhambi. Haleluya. Hapo napata kujifunza, umesamehewa dhambi. Rafiki, umesamehewa dhambi. Hakuambia ugonjwa toka, lakini akasema rafiki, umesamehewa dhambi. Kumbe alihangaika kwenye madawa au kwenye hospitali, hawana dawa ya dhambi. Haleluya. Hawana dawa ya dhambi. Hata wazazi hawana dawa ya dhambi. Hata watu hawana dawa ya dhambi. Dawa ya dhambi ni Yesu Kristo. Haleluya. Avunjaye laana, avunjaye mikoshi balaa ni Yesu mwana wa Mungu peke yake, peke yake, peke yake ndiye ana uwezo, ruhusa ya kusamehe wanadamu na kuwafanya weupe. Yesu peke yake. Kumbe tunahangaika tukia, unaenda Katwa wanakuambia hatuoni ugonjwa, unaenda Kitatumba wanakuambia hatuoni ugonjwa, unaenda Kampala unarudi kama ulivyoenda huko, unaenda Nairobi Hospital unaona hakuna kinachoendelea, unaenda India hakuna kinachoendelea. Kumbe unatakiwa ukutane na Yesu na akuambie pale ulipokosea, pale ndipo ukapata hili ni pigo, umesamehewa na lile pigo likaondoka. Umesamehewa na lile pigo likaondoka. Unajua matatizo watu walio nayo yana sababu mbalimbali. Wengine ni kwa sababu ya hali ya hewa, lakini wengine ni kwa sababu ya yale walioyafanya, wanavuna vile walivyovifanya. Kwa hiyo sasa wanapoenda mnapoteza pesa nyingi kuhangaika kwa waganga, kuwapelekea fedha, wakati ambapo ungefika na unasema Baba, ukiweza waweza kunitakasa. Hakumwambia ugonjwa wako huu, ha? Akamwambia rafiki, umesamehewa dhambi. Hasa watu wakajiuliza, huyu wakasema Yesu anayo mamlaka kusamehe. Mungu peke yake ndiye ana mamlaka kusamehe, si Yesu ni Mungu. Wao walimuona kama mwanadamu. Nataka nikufundishe kwamba Yesu siye mwanadamu. Amekuja, alivaa mwili ili atutafute sisi, lakini yeye ni Mungu. Haleluya! Na anayo mamlaka leo ya kuponya dhambi, anayo mamlaka leo ya kumaliza magonjwa na laana juu ya maisha yako. Ukitaka waweza kunitakasa. Akasema rafiki, umesamehewa. Kuna watu tumeweka mikono juu yao, tumeweka mikono juu yao, wengine wamewekewa unabii juu yao, wametabiriwa, wamefunga na kuomba, lakini vile vitu walivyoombea bado vinakaa. Unahitaji kusamehewa ndio uweze kuvuka. Ili avuke mradi huu, avuke mlima huu wa ugonjwa, aliambiwa rafiki, umesamehewa dhambi. Kwa sababu Yesu alikuwa anaona kwenye macho ya roho kwamba huu sio ugonjwa, ni dhambi inayomuleta kupooza. Vitu vimepooza wakati unaviombea vinapooza. Kadiri unaomba vitu vinazidi kupooza. Vingine sio vipindi, lakini vingine ni mahali. Ndio neno la Mungu huwa linaongea, kumbuka wapi ulikoanguka na ukatubu pale, utavuka ule mfereji unaokuwa unakutisha. Angalia hapo hapo alipotangaziwa neno la msamaha, kupooza ikakoma, bila hata dawa, bila hata kinini kimoja, bila hata massage, bila hata kuleta, bila chochote. Aliambiwa, rafiki, umesamehewa, beba kitanda chako. Na akapata nguvu, akajibebea, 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 na akaenda nyumbani. Alichukuliwa yeye mwenyewe, akaenda kwa nguvu mwenyewe, akaenda kwa nguvu mwenyewe. Wako wapi wanaotaka waende kwa nguvu zao wenyewe, ambao hautategemea tena mikono ya watu, hautategemea tena mikono ya watu. Liko neno la Bwana likishuka juu yako linasema, rafiki, kuanzia sasa dosia yako inaisha, dosia yako inaisha, umesamehewa mama, kuanzia leo kuvuja kwa damu kumekoma. Kuna vitu sio magonjwa, kuna vitu sio krize, kuna vitu sio milima. Hii ni matokeo ya wewe kutokuwa sahihi mbele za Mungu. Angalia yule aliyevuja damu muda wa miaka 12, lakini alipogusa vazi la Yesu na akapona. Na Yesu alimwambia, nenda kwa amani, umesamehewa. Umesamehewa. Maanake kuna makosa ambao husababisha watu wafanane jinsi walivyo. Bwana asifiwe. Leo hii Bwana atakuponya katika jina la Yesu. Leo hii Bwana aangazie akili yako, uelewe kinachokutesa. Kinachokutesa si kile unachoona, si kile unachoongelesha watumishi, ni kingine. Aliongelesha waganga, hapa ndiko kunauma, hapa ndiko kunauma, na mishipa yote na mikono yote nimepooza, kapoza. Kadri anaelezea waganga, naongea nao, lakini endelea, alizidi kupooza. Lakini alipokutana na yule aliye mwenye mamlaka, akajua kinachomtesa sio kupooza, ni dhambi. Hakusema enyi mapooza toka. Akamwambia rafiki, umesamehewa. Na akapata nguvu ya kuinuka. Kila unachoona si kile. Kila unachoelezea watu sio hiyo. Unafikiri alieleza nini kwa watu, kwa waganga? Alianza, sio kwamba alianza tu kupooza. Ilianza, wanasema hii ni pressure kubwa. Alikutana na mambo mengi, na watu wengine wanaweza kuwa walipata shida ndio walikuwa walozi, wachawi kwa maisha yake. Kumbe hapana, hakuna hata mlozi aliyomloga, hakuna hata chochote, lakini ilikuwa ni dhambi. Na alipokutana na yeye mwenye kusamehe, ndipo akasamehewa na kupooza ikatoweka, ikatoweka, kupooza ikatoweka, ikatoweka, ikatoweka. Kumbe shida si hiyo unayoiona, ni nyingine. Shida yako sio tunayoiona juu. Haya ni matokeo, shida ni nyingine. Shida ni nyingine, sio hiyo tunayoiona. Watu waliona kupooza, watu wanasema napooza, lakini kumbe sio hiyo walioiona. Wao hawakuiona. Ilibidi apate aliye na ufunuo. Yesu aliye na ufunuo, aliye na macho ya roho. Yeye alipoenda hakuona kupooza, yeye aliona dhambi na akaiambia, akamwambia rafiki, umesamehewa. Sisi tumeona vitu vingine, lakini Mungu anaona vingine. Sisi tunaona vingine kwenye maisha yetu na maisha ya watu. Nimepooza, nimeshikia homa, kumbe sio homa. Watu wana homa zisizoisha, lakini kumbe sio homa. Kumbe sio homa, ni vitu vingine. Haleluya. Angalia wakati wa Elisha katika kitabu Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 19, neno la Mungu anasema wakaambia Elisha, angalia hapa tukaapo ni pazuri kama Bwana wetu aonavyo, lakini maji hayafai na udongo haufai. Kwa hiyo watu wakashitaki udongo, wakashitaki maji, lakini maji sio ndio ilikuwa tatizo. Amen. Watu walilaumu maji, walilaumu udongo, wakamwambia Elisha, angalia udongo unaua mbegu zetu, angalia maji yanatoa mimba zetu, angalia Baba tusaidie. Lakini alipotatua, kumbe lilikuwa ni neno la laana lililoongewa hapo, ndio liliwatesa, sio maji. Tatizo si lile unaloliongea kwa watu, tatizo ni lingine. Salimia jirani yako, mwambie tatizo si lile unaloongea, tatizo ni lingine. Mbona umsalimie? Amenuna. Ananuna, hataki kusalimie. Mwambie mama, tatizo si lile unaloliona, si lile unaloliongea kwa watumishi. Ukifika kwa watumishi, ongea kitu, kwa sababu wana represent Mungu. Amen. Ongea tatizo, ndipo utapata msaada. Tatizo la sio maji, wanalaumu maji. Angalia umewashitaki watu, fulani ndiye alinisalimia, fulani ndiye alinipa chakula, ndio nikaanza kusikia matumbo zinasuasua, fulani ndiye aliniambia, fulani ndiye alininenea neno, fulani ndiye alininenea neno. Inawezekana lilinena kutimiza kile ambacho litakiwa kulipa. Kwa sababu hata Yuda alitimiza kile kilichoandikwa, ila asingezaliwa kwa sababu alitimiza mpango mbaya. Kwa nini yeye tu asiwe mwingine? Afadhali yule ambaye hakumjua Yesu hakushinda naye, lakini kwa nini huyu? Ndio Yesu akasema ungezaliwa, ila unabii umekushika. Unabii umekushika, lakini usingezaliwa kwa sababu unashikwa kwa unabii mbaya. Tena akashindwa kutubu akajitundika, ndio ungezaliwa, ndio akamwambia ungezaliwa kwa sababu hakuna hata anakwenda kujirudia. Yesu aliona Yuda kujitundika kabla hajajitundika, ndio akasema ungezaliwa. Kwa sababu Yuda alikaa mahali ambapo Yesu anahubiria, Yesu anatembeza viwete, anafua Lazaro, anafanya vitu vya ajabu, lakini hivi vyote havikuleta roho ya Yuda kugeuka, havikumletea kugeuka. Mamlaka ya Kristo, neno la Mungu linapohubiriwa linalenga watu wageuke. Neno lina mamlaka ya kumaliza mila, madesturi, mazoea kwenye maisha ya watu. Haleluya! Lina uwezo wa kukata ngambo mbili. Neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo. Mahali nyundo ilipiga msumari unaingia. Misumari isiyoingia inakufa nini? Kwa sababu nyundo likipigwa mara mbili kwenye msumari huwa unaingia. Lakini angalia, neno la Mungu ni kama nyundo, neno la Mungu ni kama moto, ni upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Lakini angalia, na ukikutana magonjwa naikata, ukikutana uovu naitenga maisha ya watu, mili ya watu na uovu. Lakini angalia jinsi watu walivyo. Angalia jinsi watu walivyo. Shida si ile unayoiona. Ambia jirani yako, shida si hiyo unayoona. Unayoongea sio ndiyo shida. Unayosema sio shida. Walihangaika kwenye hospitali, lakini ugonjwa sio kutokwa damu. Kuwa na ukosefu wa Kristo ndio ilisababisha mama ateseke muda wa miaka 12. Ilikuwa hajakutana na Kristo. Alikutana na wafumu, waganga hawa wanaotibu waliosomea. Hakukutana na yule aliyepana elimu. Unahitaji kwenda kwenye chemchemi kitakacho kuponya, na chemchemi ya kuponya ni Yesu. Chemchemi ya kuponya ni Yesu. Chemchemi ya kuokoa ni Yesu. Chemchemi ya kusamehe ni Yesu. Ukifika kwake, alipokutana mwanamke Msamaria, alimwambia leo utakunywa maji. Kadri tunaongea, kadri tunazungumza, pale huko unakunywa maji. Hapo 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 ndiko akapona. Hakupewa hata dawa, alipewa maongezi, alipewa neno, na akaenda kuita Wasamaria, njoo muone mtu aliyeniambia, aliyenitabiria mambo yangu yote, njoo muone. Akawa mwinjilisti wa hali ya juu. Lile neno alipoenda, kumbe ameenda na upako, mji yote ya Samaria ikaja pale. Wako wapi watatoka madhabahuni na neno? Wako wapi watakaotoka kwenye madhabahu na neno? Anasema neno lililohubiriwa lilikuwa langu, lilikuwa langu. Kumbe Mungu akatuma mtumishi wake kwa ajili yangu. Leo nimepona, leo nimesamehewa, leo nimeshukuliwa, leo nimebarikiwa, leo nimepona, leo ilikuwa yangu. Nani ataongea hapa? Nani ananielewa hapa? Leo ni yangu, leo si kama siku zingine. Ndio leo siku Bwana amekutana na maisha yangu, damu yangu imekauka, ukoma umetakasika, kupooza imetoweka. Najibebea kitanda, najibebea kitanda kwa ruhusa ya Yesu. Nitatembea kwenye maisha nikijibebea maisha. Biashara yangu haitayumba kwa sababu nimebeba kitanda kwa ruhusa ya Kristo. Kwa ruhusa ya Kristo. Waganga walikuwa hawana uwezo wa kumwambia ajibebee kitanda, lakini Yesu akamwambia beba kitanda rafiki. Rafiki alimpa lugha ya mzuri. Angalia mwenye dhambi, Yesu anamwambia rafiki, umesamehewa. Wewe ingekuwa wewe ungesema nini? Adui. Adui. Kwa sababu kuna watu wanaomba Mungu, Baba nibariki ili niende pita kwenye adui yangu anione. Apita kwenye adui yake anaonyesha kiatu. Na bado mama, na bado anaimba safari bado. Kumbe anatupa kombora, anatuka pa kombora kwa adui yake. Ndio unakuta huyu anaimba namna gani? Alivala vizuri siku hiyo. Ndio anataka adui yake aone. Anaona kama haone, anaimba hey, hey, re, re, re. Yaani mpaka aone. Sasa Yesu anasema rafiki. Unasema rafiki. Rafiki. Akasema rafiki umesamehewa. Beba godoro lako nenda. Hawa watu na watu wakaanza ongea, hana nani ana amri huyu tu anakufuru. Wanasema Yesu anakufuru wakati wameona matokeo ya lile neno. Watu wanasema Yesu anakufuru. Wakati Yesu anamwambia, anasema rafiki umesamehewa, beba kitanda. Lakini hawaone kilichotokea, lakini wanaangalia neno, wanapambana na neno la Yesu. Watu wanapambana na neno la Kristo ambalo lingewasamehe, ambalo lingewaokoa. Ndiyo shida ulio nayo, unapambana na neno. Itawezekanaje? Inawezekana. Inawezekana kwa taarifa yako katika jina la Yesu. Inawezekana kupona, inawezekana kuenda mbele, inawezekana kusonga mbele, inawezekana kuvuka bahari ya Shamu bila msaada ya watu. Inawezekana kuvuka Shamu bila msaada ya watu. Ndio, kwa hali ya mwili Shamu hakuna njia kwenye bahari, lakini inawezekana Mungu akisema. Haleluya. Inawezekana. Wengi wetu tunaishi kwa sababu Mungu hajasema neno kwa ajili yako. Hajasema neno. Akilisema saa hii unabadilika. Unabadilika na watu wanashangaa. Na watu wanashangaa. Unachohitaji ni neno. Walipambana na lile neno Mafarisayo na Masadukayo. Wakasema, huyu ni nani anaye amri ya kusamehe? Sasa kwani hawaone kwamba huyu aliyepooza amepona na amebeba kitanda? Si ile iwe fundisho ili waamini neno na kusema na mimi toa neno kwa ajili yangu, toa neno. Watu wana tabia ya kusema Bwana Mungu anasema nini? Hukuona ufunuo kwa ajili yangu? Mbona nimeuona lakini hutaki kuuchukua. Wanataka nikitetemeka kama wafu, nikitetemeka tetemeka ndio wanasema Mungu alishuka leo, Mungu alisema. Hata kama nikitetemeka sasa niliyokisema umetembea juu yake.
Watu ni watu wa ajabu. Neno wanaliacha madhabahuni kuliko waende nalo. Yeye wakamwambia nenda. Petro alikosa, alikuwa ndani ya maisha ya hoyai, maisha ambayo hayana maana. Yeye mzee mzima, hana mahali pa kuweka watoto, hana mahali pa kufanya kitu chochote. Amevua samaki, ametembea kwenye ziwa, hakuna kinachozaliwa. Ametembea, amevua mpaka amekuwa na upaa, amekuwa na kipaa, hana kitu. Lakini Yesu alipokutana naye alimwambia, rafiki, peleka pale. Ndugu yetu huyu akaona samaki ambayo hajawahi kuona. Ila alichokisema, alisema, Baba, kwa neno lako hii kazi ndiyo nimezaliwa ndani, nimeifanya na leo nimeifanya usiku kucha, ila kwa neno lako. Lakini kwa neno langu hapana, kwa neno la wazazi wangu hapana, kwa neno la watu wangu, kwa neno la watu, kwa neno lako ndio naenda. Ndio naenda kwa neno lako. Haleluya. Ndio naenda kwa neno lako. Hapo ndiko kuna uponyaji. Unaposema ndio kweli Mungu, ni kweli kabisa. Kuna tabia rafiki, kuna vitu tabia mbovu vimekokota mikoshi na mapepo juu ya maisha yangu, lakini kwa neno lako naenda nalo leo leo. Leo naenda nalo kutoka madhabahuni, nione kitakachofanyika kwenye maisha yangu. Nitasimama kwenye zamu ya neno langu ili nami nione lile Bwana liloniambia litakavyotimia. Haleluya. Wako wapi wanawake? Wako wapi wanaume? Leta amina zaidi ili nisonge mbele katika jina la Yesu. Leta amina nisonge mbele. Liko wapi neno tutakaloenda nalo? Wahubiri wanahubiri, tunaliacha madhabahuni, linashindwa kutuokoa. Neno la Mungu likibebwa litakuokoa, ukiliacha utabaki yule. Watu huliacha madhabahuni ndio huone mabadiliko kwao, lakini wakilitoa madhabahuni na kwenda nalo kule nyumbani kwao, tutapata watu wa kubadilika, tutapata watu wa kuhubiri, tutapata watu wa kuvuta wengine. Lakini watu wanapotuachia lile neno tunapata shida. Tuachie watumishi neno lao, ila sisi tunataka Bwana atupe mikate, atupe mikate, atusaidie na atulinde, atupe maisha marefu. Ila kulibeba neno lile hatulibebi. Sisi tunataka Mungu atubariki, tuwatishe adui zetu kwa vile Bwana anatusaidia navyo. Tupite kwenye wao na kusema bado, tukiweka mikono kwenye milango ya magari, lakini hatutaki kuweka milango kwenye gari la mbingu. So weka mkono kwenye gari la mbingu kwanza, likubebe gari la mbingu la wokovu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu utawasaidia, utakuongoza. Baraka za Mungu hazichangamanyi na huzuni, zinakuja na haziondoki zikipata wa kuzilinda, na zinalindwa katika neno la Mungu kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Hapa ndiko tunahitaji watu. Rafiki, umesamehewa. Naye akasikia lile neno likampa uzima. Mtu aliyepooza wanamwambia rafiki, umesamehewa, na ile kupooza ile laana ikamuondokea, akapata nguvu. Zile madawa, nyumba inanuka dawa, madawa ikashindwa kumsaidia. Kuna wengine nyumba unawaza kama ni nyumba ya dawa, duka la dawa linanuka harufu ya dawa. Yaani anajua majina ya madawa wakati yeye si ya mganga, kwa sababu kuna kitu anataka kukiondoa kwa zile dawa, nacho kinakataa, kinasema sisi hatuondoki. Sasa unachosha mwili, dawa nyingi kwenye mwili italeta mambo mengine usiyoyajua, kwa sababu wewe unajua unachokitunza sicho kile ulicho nacho, lakini unafanya kiburi tu upoteze pesa za mtu. Na unajua rafiki, umesamehewa, beba kitanda uende, simama kwa miguu yako. Naona uko naanza niangalia kama unalia. Watu wananiangalia Wengine anashakasirika. Usikasirike. Dawa zote kuna zingine ambazo ziko kama biskuti. Unakuta mtu anasema dawa yote ingekuwa hivi. Lakini kuna zingine lazima zikushughulikie jinsi inavyotakiwa. Huhitaji kuiona shida kwa ile macho. Unahitaji kwenda zaidi ya kile kilichotokea ili kile kilichoko kiondoke. Tatizo sio maji ya Yeriko, tatizo sio udongo wa Yeriko, tatizo ni neno la Yoshua la laana aliloliongea ndio linawatesa, sio maji. Mungu hakuweka laana kwenye yale maji. Tatizo ni nini? Tatizo ni neno la laana ambalo walilivunja bila maombi. Walikuja kujenga bila kuomba rehema kwa lile neno la mtumishi wa Mungu likawashughulikia. Kwa sababu ilikuwa kipindi cha mfalme muovu Ahaba. Hawajali kilicho. Wadaudi waliheshimu, wengine waliheshimu, lakini wakatokea wasiomcha Mungu, ndio wakaanza kujenga Yeriko. Kilichowakuta, wakajenga bila kuondoa neno la laana. Laana ikawashughulikia. Amen. Kuna watu wamejenga, kuna watu wamejenga bila kuondoa laana. Laana ni dhambi. Tunaweza kukufundisha kuomba, lakini kuomba yoyote ianzie kwenye wokovu. Tutaomba na kufunga hata siku 60 hata 40 unatakiwa kuomba, lakini kwanza uwe umesamehewa rafiki, ili usimwambie Mungu hajibu kwa sababu ya kukawia. Mungu anatuma neno lake likusaidie ujielewe, ili upite kwa njia iliyo sahihi. Ubebe kitanda chako, ukoma utaondoka. Ukiweza leo Yesu waweza kuniokoa na roho ya unafiki. Ukiweza Yesu waweza kuniokoa na hii kipindupindu kilicho maishani mwangu. Kipindupindu, ugonjwa huu ambao hautaki kudhibitiwa. Hautaki kudhibitiwa. Kuna ugonjwa ambao unavuka ndani ya mapambersi, hata unaziweka, unazivuka, zinaloana mpaka pake nzima inaisha. Wakati ambapo unajaribu kushughulika, unapambana sana. Tatizo sio hilo. Tatizo sio lilo unaloliona. Tatizo sio hilo unalopambana nalo. Rafiki, umesamehewa. Rafiki, nataka leo utakasike. Na akatakasika. Hakukuwa mambo mengi, na akamwambia enda, huna tena kuchelewa hapa. Huwezi kuchelewa hapa, enda, si mlikuja mahali niliko, mwende. Akaenda na ule uponyaji, wala hakurudi nyuma, wala hakupooza tena, kwa sababu alielewa, nimesamehewa. Maana ameona ile dhambi niliyoifanya, kumbe nilikuwa napeleka mwili kwenye waganga, kumbe ni lile kosa ndio ameniambia nimelisamehewa. Akabeba kitanda, tusiongee mengi, niende nyumbani ili nisije nikaharibu hapa. Na akaenda, na ikawa mwisho wa tatizo lake. Na itakuwa leo mwisho wa tatizo lako katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana na uanze kumwambia Bwana kwa moyo ulio sahihi. Mwambie Mungu kwa moyo ulio sahihi kwamba Baba, nimekuja, nimelikutana neno lako kwenye madhabahu, nalibeba kwenye maisha yangu. Leo nataka nami unitakase, kwa sababu nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka kabisa, nimechoka Baba, nisaidie Mwokozi. Leo nitakase kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, anza kuomba kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunainua kanisa nzima, tunainua watu hawa wote katika mikono yako Kristo. Wewe ni Mungu, unaweza leo kutakasa roho za wanawake na wanaume walioko hapa, za wana na binti walioko hapa, vijana wasiojielewa, watu wasiojielewa.
Acha kila kitu Bwana, acha mwanadamu Bwana, acha kila kitu Bwana, lazima Baba Bwana, wewe Bwana ukatutakasa Bwana, acha kila kitu Bwana, acha kila kitu Bwana, ndani ya kanisa Bwana, lazima Baba Bwana, acha kila kitu Bwana, lazima Baba Bwana, lazima Baba Bwana, ututakase Bwana, ukatakase Bwana, acha kila kitu Bwana, ukarehemu Bwana, ukanikiki Bwana, ukaturehemu Bwana, acha kila kitu Bwana,
Bwana, una uwezo wa kuwatakasa leo. Tatizo sio lile waliloliona, walilolipeleka kwa waganga kwalitibiki, kwa sababu sio ndio tatizo. Leo kuna uwezo, leo kuna neema, leo kuna wokovu, leo kuna rehema, leo kuna wokovu katika jina la Yesu. Baba, nimeomba. Wengine wanatufuata kwenye Mitandao ya kijamii Bwana, uwaponye kule waliko, uwaheal kule waliko. Lord my God, you are my Lord, my healer, you are healer Jehovah, katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa uwezo, heal their disease my God, in the name of Jesus. Tunahitaji uponyaji, uponyaji wa roho, uponyaji wa mwili, uponyaji wa akili, uponyaji wako katika maisha yetu, katika jina la Yesu. We need your presence, Lord. We need your mighty God. We need your authority, Lord. Mama, my God, my Lord, katika jina la Yesu twahitaji neema, twahitaji uzima, twahitaji ushindi, twahitaji kibali, twahitaji rehema katika jina la Yesu. Inawezekana leo, inawezekana leo, inawezekana leo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Leo Yesu Mwokozi, leo Yesu Mwokozi, leo Yesu Mwokozi, leo Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu. Amen.